Mzee, usingizi la.
Niambie kijana wangu, umeamka?
Mzee, vunja mbavu hizi lala.
Kijana wangu, nasema umechoka?
Unaona ka uchovu ka safari mzee la. La.
Mimi kijana wangu nilitembea masaa 18 bila kupumzika na bado nilipofika sikulala kama ulivyolala wewe.
Hivi unajua tu wa zamani mlikuwa mmejaliwa fulani tofauti na si vijana wa saizi. Vijana wa saizi miaka mingapi tumezeeka. Mzee wangu. Nije tupige pige story. Si unaelewa tena.
Njoo mwanangu, njoo mwanangu.
Mzee wangu.
Kaa hapa mwanangu.
Keo fulani mzee wangu. Sasa mzee wangu, la.
Niambie kijana wangu.
Unajua jana nilikuwa na uchovu, sitaka hata kukuambia ilikuwaje kuwaje. La, si unaelewa tena mzee wangu, yaani nimekaa nikalala, nikawaza. Nikawaza hii kitu ilikuwaje kuwaje, yani hivi ni hadithi ilikuwaje kuwaje hadi wewe unakuja kukutana na mama. Mazingira hadi mimi nipo kule mjini wewe umebaki huku. Ilikuwaje kuwaje, labda unihadisie vizuri mzee wangu. La. Maana kila nikiumiza kichwa da.
Kijana wangu ni story ndefu sana. Nakumbuka
Hivi atakuwa ameelekea wapi?
Atakuwa ameelekea huku.
Ila si mbaya. Tutamtafuta.
hawa jamaa leo ningekufa leo. Mtandao hamna. Vipi ndugu yangu? Ndugu yangu natafuta mtandao. Ndugu yangu, hebu kwanza hapa niko wapi? Maana sio kawaida mtandao kutokamata huku.
Umeyakanyaga.
Nimeyakanyaga. Sasa hamna tabu. Nyeji kaka. Nitulia kwanza. Kweli nimeyakanyaga.
Ndani wewe.
Si unajua mimi nimefungwa shoga yangu.
Hebu toka nje maana mimi nishachoka.
Karibu.
Nishakaribia.
Karibu tupo.
Asante.
Niambie.
Safi, mie niko sawa, sijui wewe hapo.
Niko sawa utokako.
Ah, huko kuna heri kabisa wala hamna shaka. Sasa shoga yangu,
Shoga yangu
nikuulize.
niulize shoga yangu.
Maana siku hizi tangu ufungiwe ndani mwenzetu hauonekani kabisa huko mtaani. Vipi kwema?
Shoga yangu. Si unajua niko kifungoni. Wewe unatakiwa unakuja kunitembelea shoga yangu.
Sio kwa kifungo hicho shoga yangu. Maana hata huyo chifu mwenyewe ashakuwa kicheche huko mtaani.
Nafanya nini tena shoga yangu? Si unajua nafungiwa ndani.
Yaani utawala hata ueleweki.
Habari zenu dada?
Salama. Tupo.
Ah.
Karibu tupo.
Ah, asante.
Karibu.
Asante. Habari zenu?
Salama, karibu.
Salama, karibu.
Ah, asanteni.
Karibu tupo.
Karibu kaka.
Ah, asante dada zangu, mimi ni mpita njia tu na nilikuwa naomba kuuliza hivi naweza nikapata wapi network? Maana naona natafuta network sipati kabisa, na nahitaji niwasiliane na ndugu zangu, lakini naona kuna shida. Samahani kama mnaweza mkanisaidia kwenye hilo.
Network? Ndo vinini hivyo?
Namaanisha mtandao, dada zangu.
Mtandao ndo nini kaka?
Mtandao nini?
Yaani kiufupi, dada zangu, mimi hapa nimepotea na hapa sielewi niende wapi, kula kwenye sijala na sielewi hata kwa kulala nitalala wapi.
Kashapotea huyo shoga.
Shoga yangu, sasa tutakuelekeza aende wapi? Shoga tujue anakoelekea shoga yangu.
Sasa shoga yangu, mimi nilikuwa nataka niondoke.
Shoga yangu. Unaenda wapi tena ndo umeniachia mzigo huu?
Naenda zangu huku. Kuna mizigo yangu ya kuni nimeiacha huko.
Wapi tena shoga yangu?
Kwa nikuachie mgeni wako. Kaka, karibu ujisikie upo nyumbani. Ah, shoga mimi naenda.
Shoga yangu. Kwa shoga yangu ndo umeamua kuniachia mzigo huu.
Mimi naenda, usije wakaja hao walinzi hao wakanikuta mie hapa nikaleta shida.
Kweli? Jamani shoga yangu. Karibu sasa tukae kaka.
Ah, asante dada yangu.
Karibu.
Ah, asante dada yangu.
Mizigo. Nakuona uko tofauti na wanakijiji hapa kaka. Umetokea wapi?
Ah, kiukweli dada yangu nimetokea mjini na kwanza tu hata kufika hapa sielewi nimefikeje. Ah, ila ninachokumbuka nilikuwa nafukuzwa na watu nikaingia kwenye msitu, sasa nikajikuta tena ghafla niko hapa.
Pole kwa kukuta kakaangu.
Ah, asante sana dada yangu.
Nilikuwa napalia mahindi na shangaa mimi napita.
Simuelewi jamani, jamani.
Nilikuwa napalia karanga zangu.
Alivyo na roho mbaya sasa.
Yeah.
Chifu anaingia.
Uishi maisha marefu chifu. Uishi maisha marefu chifu. Uishi maisha marefu chifu.
Nimewaita walinzi wangu pamoja na wanakijiji. Naona kuna ugeni mpya katika kijiji changu.
Maisha marefu chifu. Maisha marefu chifu. Maisha marefu chifu. Taarifa chifu.
Taarifa gani hiyo?
Nikiwa katika majukumu yangu ya ulinzi, nimekutana na mtu ambaye yuko tofauti na sisi, akiwa anazunguka zunguka katika misitu ya miujiza.
Nimeitika wito wako chifu.
Kuna ugeni mpya katika himaya yangu. Ni ugeni upi huo?
Ni kijana aliyetoka kusikojulikana, lakini hana nguvu yoyote. Usiwe na hofu chifu, kijana hana nguvu yoyote. Ila fanya juu chini, asije akaunganisha damu na mtoto wa chifu aliyepita. Hey. Hey.
Sasa natoa amri mkaongeza ulinzi kwa yule mtoto wa chifu aliyepita. Mnanielewa walinzi?
Ndiyo chifu.
Wanakijiji wote mkaendelee na shughuli zenu.